Na mtazamaji wa Dartaarifa, habari zako, mambo yako vizuri sana. Na leo bwana, tumekuja kuchambua hii ushindani ama hizi video ambazo zinazo trend kwa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Kumekuwa na sitofahamu ambayo inayoendelea sasa hivi baina ya Whozu ambaye yuko na mpenzi wake ama mke wake Wema Sepetu, lakini pamoja na Diamond na ZUCHU kwenye hichi kipindi cha mimba. Wengi sana sasa hivi wameanza kuelezea, yani kila mtu anakuwa anatoa sababu zake. Ah, bana, mimba ya Wema sio mimba ya ZUCHU ndivyo. Sasa hii imekaje? Yani kumbuka hawa wote ni mastaa. Whozu na Wema walitarajia walipata mtoto wao hivi karibuni, miezi mmoja iliyopita nyuma, lakini pia ZUCHU na Diamond juzi tu hapa ZUCHU alitoka kujifungua na wamepata mtoto wa kike. Lakini sasa huu ushindani unatoka wapi? Huu ushindani unakuja hichi kipindi cha mimba, ambako mwanamke anakuwa amebeba ujauzito wa mtoto. Sasa ushindani huu umekuja kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuanza kukompea namna ZUCHU alivyokuwa yuko na ujauzito na Wema alivyokuwa na ujauzito. Inavyoonyesha hapo kwenye clip kama unavyoona, Wema alivyokuwa mjamzito alikuwa yuko very clean kabisa, ni kama unavyoona ni dada ambaye alikuwa bado anaendelea na makeup na dada ambaye alikuwa na yuko yani unavyoona hiyo video ni mtu ambaye ni kama ujauzito haujamdhuru, yani so tunasema kumdhuru, yani haujampelekesha, kwa sababu kila mimba ambayo mwanamke anakuwa ameibeba inakuwa inaleta tofauti. Yani kila mwanamke anapokuwa anabeba mimba kuna namna ya hali ya mapokeo ya mwili wake unakuwa unapokea. Sasa kwa Wema kama unavyoona hapo pembeni, Wema alikuwa yani yuko vizuri kabisa, amejipodoa, yuko amejiweka makeup zake. Sasa watu wamekuja juu, wanamjia juu, wanaanza kuhisi kuwa aidha Wema alikuwa ametuetia ama Wema amekuwa labda mtoto wanasema sio amenunua huko hospitalini, au wengine wanakuja kabisa wanasema Wema itakuwa amejipandikiza kwa ile namna ya hospitalini mtu unakuwa unapandikizwa, sio kama ni ile mimba ambayo watu wamekuwa wameizoea. Lakini kwa upande wa ZUCHU kama tunavyoona, ZUCHU hii mimba imembadilisha kabisa, sio kama yule ZUCHU ambayo tunamjua sisi. ZUCHU hana makeup, ZUCHU kabadilika kabisa. Muona hapo kavimba mashavu hayo. Watu wanasema bana, hii ndo mimba, ila ile mimba ilikuwa sio mimba. Sasa watu wanaendelea kucomplain, wanazidi kusema, watu wengi mbalimbali wanasema bana, ile mimba ya Wema sio mimba, bali ya ZUCHU ndo mimba, kutokana na jinsi namna mimba ya ZUCHU ilivyombadilisha, amekuwa kibonge kama unavyoona video ambazo nyingi sana watu wameenda kumpongeza akiwa hospitalini, lakini hata kabla ya hospitalini. Na kitu kingine ambacho ni cha ajabu, hata mimi mwenyewe kidogo nakuwa nasielewi, yani hodini pale kuna video ambayo ya Wema akiwa hodini anafanya mazoezi pamoja na ZUCHU akiwa hodini anafanya mazoezi.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.
Ukimwangalia Wema ni mtu ambaye yuko very strong kabisa, yani yuko very sharp kabisa, lakini ukiangalia ZUCHU utamuona kabisa hata hatua anazozipiga, hata jinsi anavyotembea, ile mitembeo yake jinsi ilivyo, yani inaona kabisa huyu hii mimba yenyewe.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.
Sasa hii imekaaje? Yani vyote hivi tunavyokuwa tunavyoongea, wao familia hizo zote mbili ndio wanajua kuwa hii ni mimba ni yenyewe au ilikuwaje. Lakini pia kama tunavyosema ni hivyo, Whozu aliamua kuposti video ya Wema Sepetu akiwa yuko leba baada ya nini kujifungua. Kama unavyoona hapo pembeni ameposti video kuonyesha watu kuwa wale wanaosema bwana Wema sijui hajazaa, ame hajajifungua, samani, hajajifungua, hajapata mimba, labda ni michezo tu imefanyika.
Whozu bado anaendelea kuthibitisha kuwa guys, hii ni mimba, ni kweli kapata na ni kweli alienda kujifungua. Ikumbuke kuwa hawa wote wawili hii ni mimba yao ya kwanza. Wema ni mwanadada ama ni star ambaye kwa siku nyingi sana alikuwa hajapata ujauzito na ni mimba yake ya kwanza kabisa. Lakini pia kwa ZUCHU, ZUCHU naye hii ni mara yake ya kwanza amini kujifungua. Sasa hii inakuja wili kwa wataalamu watatuambia hapo hii imekaaje, yani hapa itabidi mtaalamu yoyote atuelezee, ili maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa hii ni mimba ya ukweli. Kama ni mimba ya ukweli, kwa nini huyu yuko hivi, huyu yuko hivi? Lakini pia kuna baadhi ya wamama mastaa ambao wanajiita makungwi wanasema kabisa bwana mimba ya ukweli ni mimba ya ZUCHU, lakini siyo ya Wema. Kwa hiyo watu wanaendelea kumpiga Wema kuwa mimba ya Wema aliyobeba sio mimba, bali kuna kiini macho au kuna michezo fulani wamecheza, lakini mimba ambayo ni halisi ambayo amebeba ni ZUCHU kutokana na ile hali iliyombadilisha. Wanasema jinsi wamama ambao wanafahamu zaidi mambo ya ujauzito wanasema bwana, vile alivyokuwa ZUCHU anavyoreact, mimba ilivyombadilisha, na hata makeup hajaonekana, hajapiga makeup hata kidogo. Alikuwa ni dada ambaye kabisa unaona kabisa hii mimba imempelekesha, yani na imembadilisha kabisa. Lakini ukiangalia kwa Wema, Wema bwana kama kawaida yake kapiga zake makeup kama kawaida, yuko vizuri. Hata hiyo video unavyoona yuko odini bado akapigwa makeup vizuri, yani fresh kabisa. Sasa hatujajua kuwa je, kweli Wema alibeba ujauzito na amejifungua mtoto ama kuna mapicha mapicha au kuna kitu ambacho kiko nyuma kuna siri ambayo iko nyuma ya ujauzito huu wa Wema. Sasa hapo siri ilipo hospitalini kwa hao madaktari, lakini pia kwa wataalamu wa mimba wanaweza siku watatuelezea kama Dr. Kairuki, Chris Mauki watuelezee kuwa hii imekaaje, yani hii tofauti ya ubebaji huu ujauzito kati ya Wema na ZUCHU imekaaje? Maana watu wengi wanauliza, wanaelezea kama bwana Wema bwana katupiga kiini macho, lakini mimba halisi ni mimba ya ZUCHU kutokana na namna jinsi ilivyombadilisha na namna jinsi ambavyo hali yake hata unavyomwangalia Odini kama nilivyosema awali anaonekana kabisa, yani hata mimi mwenyewe kiukweli mimi naweza kasema nikakaa upande wa ZUCHU ni kutokana na ile hali jinsi ilivyombadilisha, na mimi kwa experience ambazo nazokutana nazo na wadada ambao wamebeba ujauzito naona kabisa jinsi mimba inavyompelekesha. Lakini ukiangalia kwa Wema, dadangu, siwezi nikakuhukumu au nikasema nini, lakini kuna namna fulani ya kuapprove hawa wanazengo kutoka mitandao ya kijamii kuwaelezea kuwa hii imekaaje, imekaaje kaje. Ingawa sawa tuna video ambazo nani so kwa hiyo watu wengi sana wataendelea kujaji na kuelezea kuwa hii imekaaje katika hizi sehemu mbili. So kwa upande wangu mimi nitabaki kwenye namna ya kuwa tusihukumu na tusionyeshe kuwa ya Wema, yani tusipoint fingers. Ni mbaya sana kumnyoshea mtu kidole moja kwa moja na kumpoint kuwa bana Wema kubeba mimba ametupiga mapicha. Mimba halisi ni ya ZUCHU. Tusiende direct moja kwa moja, tusihukumu, lakini watu ambao wataweza kutuelezea vizuri ni watu kutoka mahospitalini, madaktari ambao wa kisasa wanajua mambo ya uzazi, kutuelezea kuwa namna ya aina ya uzazi na mambo mengine kadhaa kadhaa. Asante kwa kuangalia Dartaarifa.